Sasa na tunaenda wapi? Maana ndo muda wenyewe ndo huu. Nisha mabidi tuondoke sasa.
Nikusikiza.
Ghetto. Si ghetto. Wewe sasa tunakutana hapa afu nikwambie mzetu ghetto sasa.
Kweli
Story. Eh, afu bwana nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua unaniboa kweli yani. Nasema nikwambie tu ukweli. Au nikuulize. Hivi kwa sababu gani tunapopigana simu au tunasema baba tukutane sehemu fulani unachelewa unaniweka? Kama juzi nimeng'atwa sana na mbu ile usiku. Alafu umekuja tu umenikisi, na wewe nyumbani umeondoka. Alafu mimi nimeng'atwa sana na mbu karibia hata masaa mawili.
Na bado sana afu nakuwa na kazi.
Ah, wewe nani kwanza bora hata kazi nani anayekubana wewe pale kwenu?
Kakaangu mkali wewe.
Ah, we. Kakako ana ukali gani? Hivi wewe huyo kaka yako anakubanaje wewe wakati mtoto wa kike? Na umri wako sasa hivi uliofikia huu, lazima kidogo uenjoy uwe na mwanaume kama mimi. Ambaye anaweza kukidhi haja zako. Mimi simuogopi, huyo ni boya, tena yule boya, tena boya wa mwisho. Mama mimi mafia nishafanya sana umafia. Yaani mimi katika watu ambao wana roho mbaya hapa kijijini kote mimi ndo mmoja wao. Wengine wanaigaiga, kuna mtu msela kuzidi mimi? Hakuna, yani hakuna. Wewe sikufichi. Mimi hapa nishafanya sana umafia, yani kutoboa watu usiku apiga. Nishapigana karibia na watu 10, mwili mdogo lakini una power, eh?
Mbona unanitisha? Mbona unanitisha?
Sasa nakutisha, lazima nikwambie ukweli, haiwezi kukutisha kakako ndo nani?
Ya kweli hayo.
Anajifanya msela. Eh?
Ya kweli.
Yule sio 26, sisi ndo 26, sisi watu wabaya, tuliochafuka roho. Baby usiogope, upo na mimi. Yaani ukiona mimi unaona kama yani kuna watu kama 20 ambao wanakulinda mabamsa. Mwili mdogo lakini hey, yaani mimi sinaga nizamu ya uoga kabisa. Ni huo ndo ukweli. Sema usinikumbushe sana nyuma kwa sababu nishafanya maafa. Maafa, matena maafa yenyewe kweli. Tukaushe tu. Ah, mimi nalo mbaya yani.
Sawa.
Yaani baby wewe hamna cha kuwaza, usiwaze ukiwa na mimi. Sema tuachane nayo bwana, usinikumbushe nyuma kwa sababu nina ghadhabu sana. Maana mimi nikionaga binadamu kama hivi ambao mtu anaita ushenzi, afu mimi nishapitia ushenzi. Yaani nakuwa na ghadhabu, naweza nikaua hapo hapo.
Kaka huyo
Kaka gani?
Victor.
Victor.
Ndio.
Bwana, acha masiala bwana kweli kakako.
Ndio.
Kava anakuja kweli.
Na wenzie wanne wapo.
Siku nne.
Ndio.
Sasa wewe yani wewe unaniponza, yani wewe umefanya vitu dimadi mimi unikomoe tu. Wewe umefanya hii jamani leo tena malinda mimi.
Mmoja kashika panga.
Kuna unataka kuniambia hapo karibu.
Ndio.
Hii jamani yani Mwajuma mimi nakufa leo kwa sababu yako. Una wadogo zangu wawili nategemewa, mimi naenda jela.
Sasa sisi uogope chochote wewe.
Wewe nani kuna mtu ambaye haogopi kufa? Sasa bora hata waniue. Wananitoa malinda hawa jinsi wanavyoonekana tu wanakuja. Watu kuniambia kwa ngapi?
Wanne.
Mama yangu.
Mmoja kashika panga.
Sina.
Taratibu wananiacha.
Unatia gasi na kufa hapa hapa Mwajuma wewe.
Wewe unaomba tayari kwa lolote.
Lakini sasa kwa lolote sawa, lakini sasa kutolewa malinda au kufa. Mbona wanipige?
Pambana nao sasa.
Mimi napambana nao vipi? Naomba nemu wanakuja.
Wanakuja. Wewe usisema jasiri wewe.
Sio nijifanye nimezima mimi.
Sasa ndio pambane nao nyanyuke.
Mwacha masiala ujue mimi Mwajuma wanakuja kweli?
Ndio.
Mimi Mwajuma wewe.
Tena huyu hapo amanyani.
Mwajuma mimi nakufa.
Nakwambia ukweli sasa, unakufa nini?
Sasa usiongee kwa nguvu sasa Mwajuma ataniona.
Kitosha kuona.
Acha masiala Mwajuma, umeniona kweli?
Nakwambia.
Ndio kuniambia kwa mimi nakufa uje Mwajuma. Mwajuma mimi uje mimi nakufa, hebu niangalie.
Yuko pale nao.
Kuna ujasiri gani kweli ya kufa eh?
Panga hilo limenyanyuliwa. Hamna lolote, nyewe unajifanya jasiri.
Yaani wewe baby masiala yako bwana wewe. Njoo basi.
Baby, ni kitu gani?
Itakuniua kwa pressure. Wewe, kuna mtu ambaye haogopi kufa.